Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, halmashauri yetu ya wilaya ya Manyoni kama itakavyokuja kujionyesha, tulikuwa na hoja ambazo zilikuwa zinatakiwa kujibiwa. Kwa mwaka wa fedha huu tulikuwa na hoja kama 28, lakini kwa bahati nzuri nyingi zimepatiwa majibu, na ukichanganya hoja za zamani miaka ya nyuma na sasa, tumebaki na hoja 17 tu ambazo bado tunaendelea kuzifanyia kazi ili ziweze kupata majibu. Lakini vile vile kuna maagizo ya kamati ya Bunge LAC. Tulikuwa na maagizo tuliyokuwa tunaendelea nayo na mpaka sasa tumeendelea kuyapunguza, na naamini kwa yale yatabaki ya kisera ambayo hatuna uwezo nayo, lakini niahidi kwamba kwa halmashauri ya wilaya Manyoni tutafanya kile liwezekanalo ili kuweza kuzifuta hoja hizi. Lakini kwenye kamati ya fedha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilizungumza na ningependa nirejee mbele ya waheshimiwa madiwani wote. Hatuna sababu ya kuzalisha hoja mpya, hakuna ulazima huo, kwa sababu tusiwe mafundi wa kujibu hoja, lakini tujitahidi kuzuia kuzalisha hoja mpya. Hilo ndio la msingi, na kwa kifupi tumejitahidi kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na miaka ya nyuma. Lakini nilieleza siku ile, miongoni mwa wanaozalisha hoja hizi mpya tupo wanasiasa, kwa kutofuata misingi ile ya kanuni na taratibu za uendeshaji wa serikali. Wanasiasa tunaingilia maamuzi ya watendaji, tunaingilia michakato ya manunuzi. Hili nilizungumza kwenye kamati ya fedha na nimesema nitalisema mbele yako. Tumepewa dhamana kubwa sisi wanasiasa, si katika kufanya kuingilia michakato, ni kusimamia utekelezaji. Tusimamie, tujiepushe na kuingia jikoni. Dhamana tuliyopewa ni kubwa, lazima tujiheshimu. Lakini ni kuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika mwaka wa fedha huu ujao, atakayezalisha hoja bila kujali ni ana cheo gani, iwe mwanasiasa au mtendaji, tutahakikisha anawajibishwa. Mbona hamjipigi makofi? Tutahakikisha anawajibishwa, vinginevyo mwenyewe awajibike. Hatuwezi kuendelea na taratibu ambazo tunazalisha hoja. Ni aibu kwa halmashauri hii. Aibu ifikie wakati tuiepukane nayo. Kwa hiyo katika hayo, lakini nihimize ushirikiano, ushirikiano baina ya watendaji na sisi madiwani katika uendeshaji wa shughuli za halmashauri na usimamizi. Tutaepuka hoja nyingi, mahusiano ya karibu bila kuingiliana, bila kuvuka mipaka. Na waheshimiwa madiwani na wanasiasa wenzangu, tusome zile kanuni za maadili, zimetuwekea mipaka sisi wanasiasa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimependa niseme haya katika ufunguzi wangu. Baada ya hayo nimefungua mkutano. Asante sana.